Hello watu wangu wa nguvu. Mwanaume kutoka Japan ambaye alispend shilingi 2,800,000 kutransform himself into a dog amejitokeza na kutembea in public kwa mara ya kwanza. Huyu kaka anaitwa Toko na mwaka uliopita aliexpress desire kuwa mbwa. Ameishi na desire kuwa mnyama tangu utotoni na ikapelekea yeye kuweza kuspenda $22,000 kwa lifelike costume kufulfill fantasy yake ya kuwa mnyama. Katika video ambayo iliuploadiwa katika chaneli yake ya YouTube, Toko anaonekana akitolewa for a walk with a leash around the neck. Kama mjuavyo, a human dog sniffs other dogs in the park na rolls around on the floor just like animals do. Huyu kaka alisema ameficha identity yake and his human face from the world kwa sababu he doesn't want to be judged by the people who know him. His first walk in public was a huge success and he immediately made friends with other dogs. Guys, that's all for today. And if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.